Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ni sehemu ya 67, Niende Wapi Dunia Imenichukia, ukiwa ni utunzi mzuri kabisa kutoka kwa mtunzi maridhawa Zuberi R. Mavugo, ambaye ndo amehusika katika kutunga na kuandika simulizi hii iendayo kwa jina hilo, Niende Wapi Dunia Imenichukia. Director Owen ndo niko nyuma ya mic nikiendelea kuifanya kazi yangu vizuri kabisa, lakini heshima za pekee ziwezi kuendea Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo wahusika wakuu wa uandaaji wa simulizi hii na pia kuhakikisha kwamba inakufikia wewe. Sehemu ya 66 tuliishia Masumbuko amefanikisha dili alilokuwa amepewa na Mr. Elek ambalo lilitoka kwa Bwana Maulidi la kuweza kumkamata Mashaka na kuweza kumfikisha kwa watu hawa ambaye tunajua walimkamata kwa sababu gani tayari. Kwa amekwisha kumfikisha, ndipo hapo Maulidi alipoeleza dhamira yake ya kuweza kumteka Bwana Mashaka kwamba ni kwamba anataka apatiwe pesa za mtaji kwa ajili ya familia yake waweze kusoma, kula, kuvaa na wasije wakalala njaa. Ni hapa tunapoendelea katika sehemu ya 67. Mashaka huyo aliamini maneno ya vitisho pamoja na ile sauti ya Sela. Alijua wazi kuwa vingeweza kumtisha Mashaka na kumpelekea atoe pesa kiulaini. Matokeo yalikuwa ni tofauti kabisa na alivyodhani. Badala aogopwe pesa zitoke, alishangaa alipomuona Mashaka akimcheka tena kwa dharau. Kwa maneno hayo matatu manne, unategemea nitafuata benki na kukuletea jasho langu? Sasa kwa taarifa yako, pesa hupati, fanya unachotaka. Mashaka aliyanena hayo katika hali ya umakini, kicheko kikiwa mbali naye. Swala lile lilimkera sana Maulidi, hakupenda kudharauliwa hata kidogo. Maneno yako ya dharau yatakuwa mkuki wa kukuchomea, Maulidi alisema. Kijana huyo aliyekuja na mimi alisema mwanaume huwa haongei ovyo. Sasa ni vipi unaongea sana? Mashaka alisema huku macho yake akimwangalia Masumbuko. Wazee wa kazi, akawaita wale mabwana wawili waliokuwa nyuma ya mgongo wake, kisha akaongeza, kamateni huyu mumtese mpaka kufikia asubuhi, hakikisheni yuko nyanga nyanga. Hata kama watanitesa hadi miaka 1000 bado hutolamba walau sumuni jasho langu, mwanaharamu mkubwa wewe, Mashaka alisema. Wakati huo tayari mabwana wale walikuwa wameshamchukua na kuanza kumwandaa kwa ajili ya mateso. Maulid na Eric pamoja na Masumbuko walitoka ndani ya chumba kile cha mateso na kuelekea nyumba kubwa. Lidi, nilikwambia Jumatano ni kijana mmoja lakini shupavu sana. Nadhani umeshuhudia kazi yake, Mr. Eric alisema. Sikutegemea kama anaweza kumkamata huyo mpuuzi kwa urahisi namna hiyo, Maulidi alisema, kisha akaongeza, nashukuru sana kijana, na pesa yako ya kumalizia kazi utaijilia kesho, sawa? Masumbuko akatii. Baada ya hapo wala hakuhitaji kuupoteza muda wake, kwani tayari usiku ulikuwa umeingia sana. Akaulizia chakula, alipopatiwa akaondoka zake kuelekea nyumbani kwake kwa ajili ya mapumziko. Upande wa Mashaka usiku wake ulikuwa mbaya sana. Ni kwa muda mrefu maisha yake yamezisahau taabu na mateso kama yale. Hakutaraji kuliingilia shimo la joto mapema kiasi hicho. Wazo la kuteswa akiwa hai bado halikuwa likimjia. Aliamini maadamu pesa anazo basi mwili wake hauwezi kudhurika hadi siku yake ya kufa. Hivi sasa imani yake ilibaki kama historia tu. Alikuwa ametweta, ngumi zisizo na idadi zilikuwa zimetua vilivyo mwilini mwake. Mateke yasiyo na hesabu yaliendelea kumfanya aumie zaidi na zaidi. Licha ya maumivu yote hayo aliyokuwa nayo, nguo yake nadhifu kuiba rangi ya damu iliyokuwa ikimchuruzika, bado hakuwa tayari hata kidogo. Muda wote aliwaambia watesaji, hata kwa gharama ya uhai wangu bado sintodiriki kugawa pesa zangu kwa upuuzi. Kila alipofikiria jinsi alivyosota hadi kufikia hapo alipo, hakuiona haja ya kutoa hata senti kwa mwanaume mwenzie. Ndani ya usiku huo alipoteza fahamu zake takriban mara tatu, lakini kila alipopoteza fahamu alimwagiwa maji na kuamka, kisha adhabu mpya ilianza mpaka hapo asubuhi ilipowasili. Hatimaye Maulidi pamoja na Mr. Eric waliingia ndani ya chumba cha mateso, wakapewa taarifa kuwa Mashaka tayari amesulubiwa vilivyo na yupo hoi bin taban. Walihakiki hilo kwa kumtazama jinsi alivyotweta. Kicheko cha dharau kikamtoka Maulidi. Tazama alivyokuwa mwekundu, amefanana haswa na nyanya, alikebehi, kisha akaongeza, vipi, unaleta pesa au huleti? Mpuzi wewe, nimekwambia pesa sitoi hata kama utaniua, Mashaka alisema vile. Haya maneno ya kujiamini na kutoonyesha kutetereshwa na chochote yakamuingia vyema Maulidi na kwenda kuichokonoa asila yake ilipojificha. Naona hamjamkanga vilivyo. Huyu sio akupiga kwa ngumi. Hembo naombeni nondo niwaonyeshe, Maulidi alisema. Alipatiwa nondo aliyokuwa akihitaji, kisha akamsogelea Mashaka na kuanza kumwadhibu nayo bila huruma. Aliendelea hivyo na kadri alipochoka aliulizia kama Mashaka atatoa hela ama hatatoa. Jibu lilitoka kwa taabu ndani ya kinywa chake cha Mashaka na kwamba hakuna pesa yoyote ile atakayotoa hata auawe. Lady, mwisho utamuua sasa. Eric uvumilivu ulimshinda baada ya kuona Maulidi akiendelea kushusha kipondo, ili hali Mashaka anaendelea kukabili msimamo wake vilivyo tena bila masiara. Tulia, huyu nyau lazima nimuue, Maulidi alisema. Wakati huo huo mlango ukafunguliwa, wote wakashangaa huku macho yao wakiyapeleka mlangoni. Kutazama hakuwa mwingine bali ni Masumbuko. Wakati huo fahamu za Mashaka zikipotea taratibu. Acha, inatosha, Masumbuko alisema. Ni nani wewe hadi unizuie kumpiga mtu? Maulidi alihoji. Unaweza kujua kupiga lakini usijue kutumia akili, Masumbuko alijibu. Jibu lile likamuuzi sana Maulidi, akamsogelea Masumbuko kisha akampiga na nondo aliyokuwa naye. Kwa bahati Masumbuko aliidaka nondo ile kabla haijatoa mwilini mwake. Mpuuzi wewe, kazi nikupe mimi na masharti unipangie, Maulidi alisema huku wafuasi wake wakijiandaa kumshushia vurumai. Sikiliza, unaweza ukanipa kazi lakini usijue jinsi ya kuifanya. Hivi unalifahamu hata lengo la wewe kumkamata huyo mtuhumiwa wako? Ulimkamata ili umuue ama utafute pesa kupitia kwake? Sasa ukimuua utafaidika na nini? Kumbe nifanye nini kama hataki kutoa? Mimi naua mwanaume sikopeshi. Bado hautoitwa mwanaume kwa idadi ya watu uliowaua, bali kwa jumla ya matatizo yako uliyoyatatua bila kumwaga damu. Ukimaanisha akili itumie kuliko vitendo vya kipuuzi. Unanitusi eh? Ukihisi ninakutusi ni juu yako. Maana nimejifunza kusimamia ukweli na si kucheza na hisia binafsi. Kama unahisi kumuua mateka wako kutakuingizia pesa, muue, lakini kumbuka muuaji huyabeba maumivu yaliyemuua na ya kwake pia. Kwani nimekuwa nimeanza leo hadi hizo sheria nisizijue? Akawageukia wafuasi wake na kuamuru, mnasubiri nini? Mkamateni huyo mpuzi haraka kisha tumwanzie yeye. Wafuasi wawili wakamkamata Masumbuko. Kama kunikamata mimi kunaweza kuifanya adhima yako itimie, sawa? Ila tambua kuna nyoyo ambazo haziwezi katu kujihurumia, lakini zina watu wa kuwahurumia. Kauli ile ikamvuta kidogo Maulidi na kuamuru wafuasi wake wamwachie Masumbuko. Fafanua. Kumtesa huyu mzee ni sana kujisumbua tu. Ana macho yasiyo na hofu. Tazama nyuma ya huyu mtu, kama ana familia, basi lazima aipende.
Hawezi kuiteketeza familia yake kwa kujali makaratasi ambayo ni pesa. Kwa hiyo nataka kuniambia tukikamata familia yake ndipo atatoa pesa? Ndivyo. Hata hivyo familia nzima ni kama kujichosha. Kamata hata mmoja kati ya wapendao, kisha yeye mwachie, na imani atarudi mwenyewe na pesa atatoa. Kumbe kweli wewe jemedari aisee. Inabidi tumkamate mwanae wa kike, anampenda sana. Vipi kumkamata mwanamke ni shilingi ngapi? Mimi nikamate mwanamke, mwanaume ama kundi, pesa ni ile ile tu. Yakatoka makubaliano ya hiari. Wakati huo Mashaka alikuwa hajitambui na wala hawezi kusikia chochote kilichokuwa kinazungumzwa eneo lile. Hapo hapo bila kupoteza muda, Maulidi akatoka na kuelekea nyumbani kwake. Baada ya muda akarejea huku mkononi akiwa na picha ya mtoto wa kike wa Mashaka. Itaendelea. Haya, simulizi yetu inazidi kunoga. Anataka kumkamata mtoto wa Mashaka. Huyo Masumbuko ndo akapewa majukumu. Ikiwa huyu ni Mashaka yule ambaye aliweza kumlea Maduhu, basi mtoto wake wa kike ni mmoja tu ambaye anaitwa kwa jina la Sikujua. Kwa kama tukijua katika episode inayofuata kwamba mtoto yule ni Sikujua, basi tujue kwamba huyu ni Mashaka ambaye ni babake mkubwa tuseme, kwa sababu Maduhu na Mashaka walikuwa wanatana mtu na mdogo wake na mtu na kaka yake. Huyu ni babake mkubwa, na huyo binti anayekwenda kumkamata ndio yule Sikujua ambaye alitakiwa waishi wote ndani ya nyumba ile. Endapo kama Maduhu angalikuwa yuko hai, basi hawa watu wawili, yani Masumbuko na huyo Sikujua, wangaliweza kuwa ndani ya nyumba moja na familia moja yenye furaha sana, haijapata tokea. Lakini ndo leo watakuwa ni familia ambazo zina uadui, ila ni kwa kutokujua tu. Ni je, Masumbuko atakuja kupata bahati ya kujua ukweli juu ya familia yake? Yangu macho yako wewe ni masikio tu. Endelea kusikiliza cha kujulisha, nami sitakujulisha chochote kile zaidi ya yale ambayo nitayaona tu, maandishi yaliyoandikwa na Zuberi Ala Mavugo katika simulizi hii nzuri sana. Niende wapi? Dunia imenichukia. Nani kachukiwa na dunia? Tutazidi kujua kadri tunavyoendelea simulizi yetu. Tukutane sehemu ya 68. Niende wapi? Dunia imenichukia. Lakini kwa shilingi 100 tu, hauna haja ya kusubiri wiki nzima vipande vitano. Chukua kwa shilingi 100 tu vipande vitano sasa hivi kupitia WhatsApp ya simu yako, ambapo utachangia shilingi 500 tu kupata vipande vitano, na ukichangia zaidi mfano 600 utapata 6, 700. Yaani inamaanisha kipande kimoja utachangia shilingi 100 tu. Huna haja ya kuendelea kusubiri. Icheki namba 0712 50 51 63. Tuma kiasi kulingana na sehemu unazotaka kwenda namba hiyo, kisha ingia WhatsApp inbox, utaweza kutumiwa sehemu zote unazohitaji, hata ikiwa mpaka sehemu ya mwisho 120. Karibu naendelea kuwa nasi kuburudika zaidi. Ikiwa hautachangia basi usikose kesho mwendelezo wa simulizi hii ambao utaendelea kukujia papa hapa katika YouTube channel. Subscribe ili usikose kuendelea kuburudika na simulizi hii nzuri. Lakini pia usikose simulizi yetu inayoendelea inayoenda kwa jina la TOZANI, simulizi iliyobeba mambo ya kutisha lakini ya kusisimua, lakini zaidi ya kuburudisha kutokana na jinsi mwandishi alivyopangilia matukio ya simulizi hiyo. Jinsi ya kuipata ni rahisi sana. Ukiwa unaitazama video hii, angalia hapo kwa chini upande wa kushoto kuna jina la chaneli yetu Simulizi Mix. Ukigusa hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yetu, na ukiwa kwenye chaneli yetu scroll down kidogo utakuta created playlist, utakuta pale ambazo zimekaa video, lakini nakwambia ndani kuna video ngapi. Utaangalia playlist ya TOZANI. Ukifungua playlist ya TOZANI utazikuta video zote zimejipanga kutoka sehemu ya kwanza mpaka tulipofikia, ambapo unaweza ukachagua sehemu ambayo unataka kusikiliza kwa wakati wowote na muda wowote ule. Karibu Simulizi Mix Entertainment, ni jukumu letu sisi kuletea burudani na tena zaidi ya burudani. Asante, naendelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment.